Ukiona mwanamke yeyote amevaa wigi au amepaka makeup, mfunge kamba umpeleke Mirembe, amechanganyikiwa.
Ah, dokta.
Mwanamke yeyote ambaye anavaa wigi au anapaka makeup, huyo amechanganyikiwa. Kwa sababu mwanamke unapopaka makeup unakuwa ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo.
Ndio. Mhm.
Kwa sababu huenda wewe una matatizo ya ngozi.
Mm.
Sasa ukipaka makeup inaondoa matatizo yako ya ngozi. Haya, kwa mfano umejiremba, umependeza, mwanaume amekupenda.
No. Mm. Mm.
Ukinawa ukarudi katika uasili wako, ataendelea kukupenda.
Hapana.
Na hizi makeup zimekuwa zikisababisha wanawake wengi sana sasa hivi wanajichukia, hasa sasa wanawake weusi.
Ndio.
Kumekuwa kuna elimu potofu kuhusu rangi nyeusi. Unajua rangi nyeusi inatokana na nini?
Mm. Mm.
Sisi Waafrika huko tuna rangi nyeusi. Kwa nini tuna rangi nyeusi? Kwa sababu maeneo tunayoishi kuna joto kali.
Mm.
Sasa kwa kuwa tunapoishi kuna joto kali, ngozi yetu inakuwa inazalisha sana, ngozi zetu zinazalisha sana seli za rangi ili kuweza kujilinda na mionzi ya jua.
Mm. Mm.
Lakini hao watu wengine ambao nyinyi mnaita weupe, ambao wazungu sio nini, ambao kimsingi sio weupe.
Mm. Ndio.
Duniani hakuna mtu mweupe.
Okay.
Wale wana rangi ya pinki. Kitu cheupe ni kama hii rangi hapa.
Mm. Mm. Na hamna mtu wa hivyo.
Sasa hakuna mtu wa hivi. Kwa hiyo wale watu ni watu ambao wana rangi ya pinki. Sasa kwa nini kuna duniani kuna watu sisi weusi na kuna hawa wenye rangi ya pinki?
Mm. Ya pinki.
Ni kwa sababu kule wanakoishi wao ni maeneo ya barafu, baridi kali.
Baridi ya.
Ehe. Kwa hiyo miili yao inakuwa haizalishi sana seli za rangi ili iweze kupata vitamini D.
Mm. Okay.
Kwa sababu kadri seli za rangi zinavyokuwa nyingi hizi, ndivyo uwezo wa kupata vitamini D unakuwa ni mdogo.
Mm.
Sasa kwa kuwa kule jua hakuna, inabidi miili yao izalishe sana seli za rangi kidogo ili iweze kupokea vitamini D.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wengi sana ambao wanaishi maeneo ya Ulaya, sio Scandinavia kule kote, kila siku lazima wameze madawa ya vitamini D.
Mhm. Mm.
Kwa sababu wanakuwa hawapati jua.
Mm.
Ile vitamini D ambayo wangeipata kwenye jua, inabidi waipate kwenye dawa.
Hawapate jua. Kwenye dawa.
Na ndio maana kule hata jua likiwaka, mtu anaomba ruhusa asende kazini ili aote jua.
Aote jua, okay.
Kabisa. Hiyo ni sawa sawa pia na kwenye nywele.
Mm. Mm.
Maana nywele zetu sisi zilivyo sisi Afrika zimesimama hivi.
Mm. Mm.
Lengo la kuwa hivi ni ili hewa iweze kupita kirahisi kwa sababu tunaishi maeneo yenye joto.
Sababu joto, okay.
Ehe. Lakini watu wengine wa kule ambao zimelala hao na Wahindi si wa China si wazungu hao watu wenye rangi ya pinki.
Zimelala. Mm.
Nywele zao ziko vile kwa sababu zinakuwa zinafunika kichwa. Yaani nywele zao ni kama blanketi zinafunika kichwa kwa sababu wanaishi maeneo yenye baridi.
Mm. Kutunza joto.
Joto. Ehe. Sasa unakuta Mwafrika ambaye kuna maeneo yenye joto naye anachukua zile nywele wanajibandika. Kwa maana wanawake wengi kana karibu nasikia harufu ya kichwa kinanuka.
Mm.
Kwa sababu ya mafangasi, kichwa kipate hewa ya kutosha.
Mm. Mawigi sasa hayo.
Ehe. Alafu hiyo hali inasababisha watu mnadharaulika. Wewe fikiria muhindi kanyoa nywele, kazitupa.
Mm. Wewe unanunua unavaa.
Wewe unachukua